Au Mkristo au mlokole anakuwa amepatiwa. Kwa hiyo ni uweza na haki ya kiungu aliyopewa juu ya vitu vyote. Kwa kuna ile mamlaka ya kiungu ambayo inakuwa ndani yetu. Baada ya kumpokea Kristo, kuna ile hali ambayo inatengenezwa ndani mwetu. Baada ya kuokoka, tunasema maisha ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa hiyo maisha mapya yanakuwa na ushuhuda, yanakuwa na vitu vipya ambavyo hiyo ni mamlaka ambayo inakuwa unaipata baada ya kumkiri Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa mamlaka kwa kifupi ni uweza na haki ya kiungu aliyopewa mtu au Mkristo juu ya vitu vyote, ambavyo hivi vitu ni vile vilivyopo mbinguni, duniani na chini ya dunia. Kwa hiyo unakuwa na mamlaka zote duniani na mbinguni, na vitu vyapo vipo chini ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona maana ya mamlaka. Mamlaka tunajifunza mamlaka ya Yesu kwa Mkristo au kwa mlokole ambaye yupo mahali hapa, yamkini inawezekana sio mahali hapa au mahali pengine, lakini mtu ambaye ameokoka anakuwa na mamlaka ambayo inakuwa ndani mwake. Kwa hiyo tumejifunza maana ya mamlaka. Kwa hiyo nitamani pate mtu asije ambaye atanikimbizia. Sijajua kaka yangu Kalinga kama unaweza kunisaidia kukimbia kimbia. Twende tukasome kitabu kile cha Mathayo kwenye huu mzizi wa somo letu, kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 28 mstari ule wa 18, kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 28 mstari ule wa 18.
Mathayo
28 mstari ule wa 18.
18 nasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo ilikuwa ni sentensi fupi, lakini ilikuwa na mzizi, ilikuwa inamaanisha mamlaka ambayo Yesu anayo au anayatoa kwa wewe mlokole ambao umeokoka. Yaani baada ya kuokoka kuna ile mamlaka ambayo unapatiwa hapa duniani, lakini nje ya dunia kuna zile vitu ambavyo vinawezekana vipingamizi vipo nje ya dunia. Au hapo hapo duniani kuna changamoto moja, mbili au tatu ambazo zinakuwepo. Kwa unakuwa na mamlaka, unakuwa na uwezo ambao unaweza kupambana na hizo changamoto. Wiki iliyopita kwa wale waliohudhuria waliona silaha ambazo tunaweza tukawa nazo. Tulisema tunatakiwa tuwe na silaha ya Roho Mtakatifu na tuwe na neno la Mungu. Kwa hiyo hizi silaha ambazo unakuwa nazo zinakupelekea kwenye ile somo letu la leo, unapata mamlaka sasa. Mamlaka ambayo itakuwezesha wewe kuweza kupambana na hizo changamoto ambazo zinaweza kujitokeza kwenye maisha yako. Kwa yule ambaye atatamani kuandika hapo mzizi wa somo, bado tunakazia hapo, anaweza akasoma kitabu kile cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu 10 19. Lakini kwa yule anayeandika tena anaweza akaandika kitabu kile cha Wafilipi 2 9 mpaka 10. Kwa sisi tutaenda kusoma kitabu kile cha Luka kwa ajili ya msisitizo wa hiki kichwa cha somo letu ambao ni Luka 10 19. Tutaenda kusoma. Anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna ile mamlaka ambayo unapatiwa. Tunajifunza mamlaka ya Kristo kwa mlokole au kwa mtu ambaye amebadilisha maisha yake, ameamua kumkiri Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa na mamlaka gani ndani mwake? Kwa hiyo tupo kwenye kichwa cha somo tunajifunza mamlaka ni kitu gani. Kwa hiyo tumesoma hapo, lakini tumepata mistari ya kutuwezesha kututia nguvu, kututia ujasiri kwamba baada ya kuokoka kuna vitu vinatakiwa vitendeke. Tunasema ulokole unakuwa ni shuhuda kwa wengine. Unakuwaje shuhuda kama hivyo vitu havitokei kwenye maisha yako? Kwa hiyo shuhuda nzuri ni ile shuhuda ambayo kila mtu akikuona anasema kweli huyu mtu hakuna haja ya kujitangaza. Yaani mtu ukionekana tu anajua kwamba huyu mtu ana Mungu ndani mwake. Anachoongea anafanyaje? Anamaanisha. Kwa hiyo nikimbia hapo, tutaenda kusoma aina za mamlaka. Tutazipitia leo, tutajifunza, inawezekana zikawa nyingi tofauti na hizo ambazo nimeziandaa. Lakini tutasoma aina mbalimbali za mamlaka ambayo mlokole anapatiwa baada ya kuokoka. Lakini nje hapo tutaenda kupitia vikwazo ambavyo anakutana navyo sasa mlokole kupata haya mamlaka. Inawezekana mamlaka umepatiwa, lakini kuna vile vikwazo vinakukwamisha kufikia hayo mamlaka ambayo umepatiwa na Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo tutaenda kupitia aina za mamlaka ambazo Kristo anazitoa kwa mlokole au Mkristo ambaye ameamua kumkiri Bwana ni Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo tuna aina kama tano kwa mimi nilivyoweka hapo, lakini inawezekana zikawa nyingi zaidi ya hizo. Kwa hiyo aina ya kwanza au aina ya kwanza ya mamlaka tunasema ni mamlaka ya kiroho. Kwa lugha ile ya watu wengine wa Morogoro au Iringa wanasema ni spiritual authority. Kwa hiyo ni ile mamlaka ya kiroho.
Inatoka ndani mwa moyo wako, ile mamlaka ambayo inatoka ndani kabisa, mamlaka ya kiroho. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza, tunasema ni mamlaka ya kiroho au spiritual authority. Sasa twende tukaione mamlaka ya kiroho ipoje. Hapa tunasema Yesu ana mamlaka juu ya ulimwengu na roho, yaani nguvu na giza, mapepo na dhambi. Kwa mamlaka hii Mkristo anaweza kushinda majaribu na kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo mamlaka ya kiroho unapokuwa nayo inamfanya Mkristo anaweza kushinda yale majaribu. Maisha yetu yamekuwa na juu na chini, kunakuwa na hizo changamoto moja mbili tatu. Tulijifunza wiki iliyopita kwa wale ambao walikuwepo kwamba shetani amefananishwa kama simba, anatuma hayo majaribu, anatuma hiyo mishale. Sasa wewe umejiandaa na silaha ya aina gani? Kwa hiyo moja kwa moja inakupelekea ukiwa na hiyo mamlaka ya kiroho inakufanya una uwezo wa kupambana na hizo changamoto. Yamkini changamoto za majaribu, changamoto za kifamilia, changamoto za kifedha, changamoto za kiafya, changamoto mbalimbali ambazo tupo nazo kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hii mamlaka ya kiroho tunajifunza kwamba Yesu ana mamlaka juu ya ulimwengu na roho, yaani nguvu za giza, mapepo, dhambi. Kwa mamlaka hii mamlaka inamsaidia Mkristo anaweza kushinda majaribu na kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo ukiwa na mamlaka ya kiroho, cha kwanza utashinda majaribu, lakini nje hapo utaanza kuishi yale maisha matakatifu kama Mkristo au kama mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni aina ya kwanza ya mamlaka ambayo baada ya Mkristo kuokoka anakuwa nayo, lakini hauipati hivi hivi kama wewe hutakuwa na jitihada za kumtafuta huyu Mungu. Kwa hiyo kwenye hii aina ya kwanza tutasoma mistari hapo, tutakuwa na mistari yetu ya kusimamia kwenye hiyo point yetu ya kwanza au aina yetu ya kwanza, ambapo hapo tutasoma kitabu kile cha Marko 1 mstari wa 27, kitabu kile cha Marko 1:27. Lakini tutasoma tena kwa yule ambaye anaandika, sisi tutasoma hii Marko 1:27, lakini kwa anaandika ataandika hicho kitabu cha Marko 16:17. Kwa sisi tutaenda kusoma kitabu kile cha Marko 1:27.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema Marko 1.
Mstari ule wa 27.
Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uwezo anawaamuru hata pepo wachafu wanamtii.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema ni nini hii? Ilikuwa na alama ya kiulizo. Kwa hiyo ilikuwa ni mshangao, watu walikuwa wanashangaa au wanastaajabu. Wanasema ni nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Kwa hiyo ilikuwa ni maajabu, watu walikuwa wanajaribu kushangaa kitu gani kinatokea. Walikuwa si kitu ambacho cha mazoea kwamba hivi vitu vinaweza vikatokea, na walikuwa kinywani mwao au kichwani kwao walikuwa wakitafsiri tofauti, wakiamini kwamba hivyo vitu haviwezi kufanyaje kufanyika, lakini wanajaribu kujiuliza, wanashangaa ni nini hichi? Ni elimu gani mpya imetokea hii? Au ni kitu gani huyu mtu anakifanya cha tofauti na sisi tulichokuwa tunakizoea? Kwa hiyo tumejifunza, tupo kwenye aina ya kwanza ya mamlaka ambao ni mamlaka, tunasema mamlaka ya kiroho, spiritual authority, mamlaka ya rohoni baada ya mlokole kuokoka. Tunajifunza mamlaka ya Yesu Kristo kwa mlokole. Kwa hiyo tupo kwenye aina ya kwanza, tunasema ni mamlaka ya kiroho ambayo Kristo baada ya kuokoka anaipata hii moja kwa moja, lakini haipati bila kuwa na vile vitu vyetu viwili. Lazima atawe na Roho Mtakatifu na asome neno la Mungu. Kwa hiyo vitu vyote mnavyojifunza leo, mzizi wetu utabaki kwenye ile somo lililopita kwamba lazima uwe na Roho Mtakatifu, lakini usome neno la Mungu. Kwa kwenye hii mamlaka ya kiroho tumeielezea kwa eneo hilo, lakini tunaweza kuona aina yetu ya pili ya mamlaka, tunasema ni mamlaka ya kufundisha neno. Kwa kuna mamlaka, achana na hii mamlaka ya kiroho, kuna ile mamlaka ambayo mlokole au Mkristo baada ya kuokoka anapata mamlaka au kibali cha kuwa mwalimu au mfundishaji, mtu ambaye ana uwezo wa kulidadavua neno la Mungu. Hii ni si kitu ambacho kinatokea. Yamkini wewe kabla ya kuokoka ulikuwa kusimama mbele za watu kuongea, kuhubiri, wengine walikuwa wanaona aibu, akisimamishwa na watu wawili watatu tayari anaanza kutetemeka. Lakini ukishajazwa Roho Mtakatifu baada ya kuokoka, vile vitu vinaanza kupungua kipolepole. Na ndio maana hapa kanisani tumeanzisha hizo, tutakuwa na idara ambayo itakuwa inasimamia eneo hilo, kuwakuza watu kwenye eneo la uinjilisti, kuwajengea uwezo wa kwamba anaweza akasimama mbele za watu akasoma neno, akalisifu, akafanya nini na akatoa mapepo. Yaani akawa na uwezo wa kusimama mbele za watu na akawa na uwezo wa kujisimamia mwenyewe badala ya kusubiri mzee wa kanisa, mchungaji na nani, yeye kulifanya watu walielewe neno la Mungu. Kwa hiyo hapo kwenye hiyo mamlaka tunasema mamlaka ya kufundisha neno.
Lakini kwa lugha zile za wenzetu wanasema ni teaching authority, teaching authority ni ule uwezo ambao unamfanya huyu mtu anakuwa na uwezo wa kudadavua hilo neno la Mungu. Hapo utaenda kusoma, anasema Yesu alifundisha kwa mamlaka tofauti na waandishi. Maneno yake yalileta uzima, mwanga na mabadiliko. Kwa Yesu jinsi alivyokuwa anafundisha, watu wengi walikuwa wanajiuliza aina ya ufundishaji wake, anajifunza kwa aina gani? Tumezoea walimu wanafundisha, labda akifundisha anakuwa na vitu ambavyo anavifanya, lakini Yesu alikuwa mara nyingi akifundisha anatoa na mifano, na kuna baadhi ya wanafunzi wake walikuwa wanashindwa kuelewa hii mifano ilikuwa inamaanisha nini. Anakuacha kwa kwenye kitendawili. Ni aina ya ufundishaji ambayo aliuona ni mzuri, inakufanya wewe kesho na kesho kutwa unakuwa na jitihada ya kujiuliza kitu gani alikuwa akimaanisha, kitu gani, kwa nini sijifunze zaidi, ananiambia hivi vitu vimetokea hivi, imekuwaje? Kwa hiyo unakuwa na ile hali ya udadisi. Kwa maana hii aina ya pili ambayo tunasema mamlaka ya ufundishaji au teaching authority, taenda kusoma sasa kitabu kile cha Mathayo. Hatutakuwa mbali hapo kwa Mathayo 7:28 29. Kitabu kile cha Mathayo 7:28 29, lakini kwa anayeandika ataandika kitabu kile cha Yohana 7:16. Ataandika kitabu kile cha Yohana 7:16 kuhusiana na hii point yetu ya pili au aina yetu ya pili ya mamlaka ambayo tunasema mlokole anapata mamlaka ya kufundisha neno. Kwa hiyo anaweza akasoma hiyo, lakini tunamjazia mstari wa mwisho Luka 4:32 kuhusiana na hii point yetu ya pili. Kwa sisi tutaenda kusoma moja kwa moja kitabu kile cha Mathayo 7:28 mpaka 29. Anasema, ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake. Mstari wa 29 anasema, kwa mtu mwenye amri, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Kwa wale watu walikuwa na staajabu, alikuwa akifundisha kama ni mtu mwenye amri, na wao kawaida wao walikuwa ni kiwaamini kwamba mwalimu akifundisha ni mtu ambaye anafundisha akiwa ananyenyekea au anafundisha kwa aina fulani ya tofauti. Kwa hiyo akashangaa, kwa nini anafundisha akiwa ana mafundisho ya tofauti na sisi tuliokuwa tunayazoea. Kwa hiyo kuna ile hali inawezekana ikakutokea wewe baada ya kuokoka ukawa ni mwinjilisti, ukawa ni mtu ambaye una uwezo wa kufafanua neno, watu ambao walikuzoea wakajiuliza, huyu imekuwaje? Mbona siku hizi amebadilika? Mbona siku hizi amekuwa ni mtu wa tofauti kwenye ufundishaji wake? Mbona siku hizi kuna hichi kinatokea? Kwa hivi vitu havitokei tu hivi hivi, ni lazima uwe na hayo mamlaka ambayo baada ya kuokoka sasa yanaingia ndani mwako. Baada ya kumkiri Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapokea hiyo nguvu. Ni kama ni nguvu ambayo itakuwa inakusaidia wewe kupambana na hizo changamoto, na hizo mamlaka ambazo zinaweza kupelekea kuishi kwenye ule mstari ambao Mungu anautamani wewe uweze kuishi kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tumejifunza aina ya pili ya mamlaka ambayo ni mamlaka ya kufundisha. Baada ya kuokoka wewe mlokole unapatiwa mamlaka. Hii mamlaka si kila mtu anakuwa nayo. Inawezekana mwingine akafundisha kwa mazoea, lakini baada ya kuokoka tunategemea wewe ukaanza kupata hivyo hayo mafundisho, ukawa unafunuliwa. Ukisoma neno usomi kama ni hadithi tu ya kusadikika. Ukisoma neno unaenda unatafakari, kwa nini imekuwa hivi, imekuwaje? Unajaribu kulidadavua. Kwa hiyo mwisho wa siku unajipelekea sasa, unaanza kupata ule mwanga wa kuweza kudadavua hilo neno la Mungu au kusoma Biblia. Bwana Yesu. Lakini hapo tutaenda kuona aina ya tatu ya mamlaka ambayo Mkristo baada ya kuokoka tumesema atapata mamlaka ambayo inatoka juu moja kwa moja. Aina ya kwanza tumesema ni mamlaka ya kiroho, tumeipitia tukaiona kwa maeneo yake. Lakini aina ya pili tukasema huyu Mkristo baada ya kuokoka atapata mamlaka ya ufundishaji, atakuwa na kile kibali cha kufundisha neno la Mungu. Lakini aina ya tatu sasa, baada ya kuokoka, aina ya tatu mamlaka ambayo Mkristo anaweza kaipata ni mamlaka ya uponyaji. Kwa hiyo ni mamlaka ya muhimu mno, ni mamlaka ambayo inatoa majawabu kwa watu wengi, ni mamlaka ambayo inakufanya wewe moja kwa moja watu wajue kwamba huyu ndani mwake, kwamba wanaleta wagonjwa hapo, una uwezo wa kuwaombea na wakapata afya. Kuna zile changamoto ambazo kwa macho ya kibinadamu tunaona ni ngumu. Kuna zile magonjwa ambayo mtu anaweza kapitia, kuna majaribu ambayo mtu anaweza kapitia, wengine wakasema hili jambo limefikia ukomo, hatuwezi tena kwa akili zetu. Lakini bado wewe kama Mkristo au kama mlokole, ukiwa na hii mamlaka ya maombezi, una uwezo wa kufanya kitu ambacho kila mtu akastaajabu kwamba hii imekuwaje na imewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mamlaka ambayo Mkristo baada ya kuokoka anaipata, na haipati tu kama somo letu lililopita lile la mwisho tulijifunza kwamba lazima awe na Roho Mtakatifu, lakini awe na neno la Mungu. Kwa hiyo ni mzizi wa hili somo, ilikuwa ni muendelezo wa hilo somo. Kwa hiyo mamlaka sasa Haiji vile vile, inakuja na inaambatana na hivyo vitu, mamlaka ya uponyaji. Tunasema Yesu ana mamlaka ya kuponya magonjwa ya mwili na rohoni. Kwa Yesu anadili na haya matatizo yetu ya kimwili. Inawezekana wewe una changamoto ya kifedha, una changamoto ya chochote ya kimwilini, yayo Yesu anaweza akafanya, lakini nje hapo kuna zile changamoto za kirohoni ambazo wewe mwenyewe binafsi unakuwa unapambana nazo. Inawezekana ile imani yako si kubwa, ni mtu ambaye unakuwa unatamani kuwa kwenye mafundisho, unatamani kujifunza neno, unatamani uwe kama mtu fulani ambaye yuko kwenye kiwango cha tofauti na wewe. Unajua kwenye hivi viwango vya wokovu tunakuwa tunatofautiana. Kwa hiyo kuna mwingine akawa anatamani nifike level fulani, nafanyaje kufika hapo? Hatua gani nazifuata? Vitu gani nivifanye ili nifikie kwenye level fulani ya wokovu? Na hivi vitu tulikuwa tunajifunza wiki iliyopita ni kwamba ni aina za silaha ambazo tunatakiwa uwe nazo. Tuwe na huo uwivu wa kuandaa silaha za kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo hizi silaha zinatafutwa kila siku. Ukiamka usisome neno ukasema neno ni lile lile. Inawezekana limefundishwa leo ulisikia mara mbili mara tatu, lakini ukilipokea kwamba kwa upya, kwamba ukalichukulia kwamba hili neno ni jipya kwangu, usilichukulie kwamba ni neno ambalo umelizoea. Tumesoma Biblia, tumesoma tangu tukikua, tangu tukiwa Sunday school, lakini kila siku tunaendelea kujifunza. Kwa nini tunajifunza? Ile kutufanya sasa tuwe tunalichukulia neno kwa uzito wake, kwamba si kila kitu, yaani ukikutana nayo mstari usije ukasema bwana, hili neno mimi nimeshafundishwa na labda na walimu 10 20 waliopita. Leo unakipata nini kwenye hili somo? Kitu gani utaondoka nacho? Kitu gani cha kuboresha? Maeneo gani nikifanye au niyazingatie ili kuboresha ulokole wangu? Mamlaka gani naikosa kwenye ulokole wangu? Inawezekana ni mamlaka ya kiroho au mamlaka ya maombezi, tumesema kuweza kuombea watu. Mamlaka gani naikosa baada ya kuokoka? Eneo gani sifiti? Maeneo gani na changamoto? Kwa hiyo ni maeneo ambayo unatakiwa ujifanyie tathmini mwenyewe baada ya kuokoka. Lakini hii tumesoma, tunaipitia hapo mamlaka ya uponyaji. Tunaenda kusoma kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 9:6-7. Kitabu kile cha Mathayo 9:6-7. Lakini kwa anayeandika, taandika kitabu kile cha Marko, Marko 6:17-18. Kwa yule anaandika, ataandika na kitabu kile cha Marko kuhusiana na pointi yetu ya tatu, mamlaka ya uponyaji. Lakini atamalizia na kitabu kile cha Luka, Luka 9:1-2, Luka 9:1-2. Sisi tutaenda kusoma kitabu kile cha Marko, Marko 9:6-7. Tutaenda kusoma. Anasema, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Mstari wa 7 anasema akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tunaelewana. Yaani ukisoma hapo anasema kwa maana mstari ukianzia huo mstari wa ukiendelea hata wa 9 hapo anasema, tukiendelea huo wa 8 anakuambia makutano walipomuona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza aina za mamlaka ambazo Mkristo anazipata baada ya kuokoka. Tunajifunza, tuko kwenye aina ya tatu ambayo ni mamlaka ya uponyaji. Hii ni aina ya tatu ya mamlaka. Tunajifunza mamlaka ya kiroho, mamlaka ya kufundisha neno la Mungu, lakini tuko na aina ya tatu, mamlaka ya uponyaji. Baada ya kuokoka, hii mamlaka inakuja, lakini haiji, tuna mzizi wa somo, lazima uwe na Roho Mtakatifu na usome neno la Mungu. Kwa hiyo tuko kwenye aina ya tatu ya mamlaka, tunaenda kupitia aina yetu ya nne, aina ya nne ya mamlaka ya Mkristo baada ya kuokoka. Hii ni mamlaka ambayo tunasema ni mamlaka ya kusamehe dhambi. Wanasema forgiveness authority. Ana uwezo wa kuforgive vitu, anaweza akasahau au akavisamehe. Kwa hiyo hii ni mamlaka ambayo inakuja, si kila mtu anakuwa nayo. Baada ya kuokoka una huo uwezo wa kusamehe. Na wale watu ambao walikuwa wanaishi zamani, akitendewa jambo na jirani yake au na ndugu yake, anaambia huyu mimi sitamsamehe mpaka naingia kaburini. Tuliwahi kuwasikia hao. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa na hizo dhamira, lakini hii ni vitu ambavyo vinakuwa kabla hujaokoka, kabla hujawa kiumbe kipya. Jirani yako amekufanyia kitu, unasema huyu mimi sitamsamehe au sitafika nyumbani kwake. Lakini baada ya kuokoka kuna hiyo mamlaka ambayo inakuja ya kusamehe. Inakuja automatic. Ni mamlaka ambayo unavalishwa wewe mlokole baada ya kuokoka, unaipata hiyo. Una uwezo wa kusamehe jambo ambalo kwa mwingine akilisikia anasema imekuwaje huyu jamaa akamsamehe hichi kitu? Kwa mimi ningekuwa nisingeweza kusamehe. Lakini ni wewe kwa mlokole tunategemea baada ya kuokoka hii mamlaka anaipata moja kwa moja. Kwa hiyo anaweza kusamehe jambo ambalo kwa macho ya kibinadamu.
Binadamu tunasema ni gumu. Kwa mwingine anaweza kusema hili jambo mimi siwezi kulisamehe, lakini baada ya kuokoka mlokole anapata hiyo mamlaka ya kuweza kusamehe mambo ambayo kwa akili za kibinadamu tunaona ni magumu. Kwa hiyo hii mamlaka ya kuweza kusamehe dhambi tunasema hii ni mamlaka ya kipekee. Hakuna mwanadamu aliyeweza kusamehe dhambi ila kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni mamlaka ya kipekee. Kwenye miongoni mwa hizi mamlaka inaweza kajiwa namba moja, lakini si kwa umuhimu. Ipo tu namba moja, ni mamlaka ya kusamehe dhambi. Una huyo mamlaka ambao una uwezo wa kusamehe jambo ambalo linaonekana ni gumu. Hapo tutaenda kusoma kitabu kile cha Yohana, Yohana 20 22 23, kitabu kile cha Yohana 20 22 23. Lakini kwa yule anaandika, taandika kitabu kile cha Marko, Marko 2:10 kuhusiana na hii pointi yetu au aina yetu ya nne ya mamlaka ambayo Mkristo anaipata baada ya kuokoka ya kusamehe dhambi. Lakini atamaliza kitabu kile cha Luka, Luka 23:34. Kwa sisi tutaenda kusoma kitabu kile cha Yohana, Yohana 20 22 23. Tamani jinsi na sije mmoja nisomee kwa haraka haraka. Kakangu Karinga, unaweza kanisomea hapo Yohana, kitabu kile cha Yohana 20 22 23 kuhusiana na habari ya mamlaka ya kusamehe dhambi. Tunaelewana jamani? Kwa tumekuwa tukijifunza hayo masomo, lakini tupo leo tuna masomo au tuna somo, kichwa cha somo ni tumejifunza hapo, tumeanza tangu asubuhi, ni mamlaka ya Kristo kwa mlokole. Karibu.
22.
Yohana 20 22 23.
Naye akiisha kusema hayo, akawaambia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. 23. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Amen. Kwa hapo tukajazie na Luka 23:34, nao tupitie, naona tutapata maana halisi. 23:34 anasema Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa gawana mavazi yake wakipiga kura. Huu ni mfano ambao nitamani uwepo kwenye hili somo letu, ile habari ya mateso ya Yesu Kristo. Kwa watu wakawa wanagawana, yaani ingekuwa ni akili za kibinadamu au ingekuwa ni mtu wa kawaida tu, ungesema hawa jamaa sidhani kama wataiona pepo kwa hichi kitu alichonifanyia. Mavazi yangu anagawana, na kuna vitu inawezekana kuna mambo mengine yalitokea ya kumdhalilisha, lakini alisamehe, na kusamehe huko hakutokei tu, ni mamlaka ambayo unapatiwa baada ya kuokoka. Kwa hiyo tunajifunza aina za mamlaka, jinsi gani mlokole au Mkristo baada ya kuokoka anaweza akawa nayo, vitu gani ambavyo unatakiwa ubadilike baada ya kuokoka. Kwa hiyo hizi ni aina za mamlaka, tunazo tano, kuna aina ya nne sasa hivi. Tumejifunza mamlaka ya kiroho, tukajifunza mamlaka ya kusoma neno la Mungu, lakini tupo kwenye aina ya nne, mamlaka ya kusamehe dhambi. Wewe baada ya kuokoka, hiyo mamlaka tunategemea mlokole unatakiwa uwe nayo, uwe na uwezo wa kusamehe vitu ambavyo kwa macho ya mwanadamu vinaonekana ni vigumu. Lakini aina yetu ya tano inawezekana ikawa ya mwisho kwa somo, lakini si ya mwisho kwa jinsi ya kulidadavua hilo somo. Inawezekana wewe ukalidadavua kwa tofauti ukapata aina nyingi za mamlaka. Mimi nimeiweka hiyo au Mkristo baada ya kuokoka anakuwa nayo ile mamlaka ya kifalme. Hii ni mamlaka ya kujitofautisha. Mfalme ni mtu ambaye anakuwa tofauti na wengine, aina ya maisha anayoishi, aina ya mwenendo anaoenda. Kwa mfalme anakuwa ni tofauti na mtu wa kawaida. Kwa hiyo ni mamlaka ambayo inatakiwa iingie baada ya wewe kuokoka. Huwe unaanza kuishi maisha ya tofauti na watu wengine. Hata mtu akikuona anasema kweli huyu ni mlokole. Mtu akikuona anasema huyu ni kweli amempokea Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo ni mamlaka, tunasema mamlaka ya ufalme ambayo inaingia kwa mlokole au Mkristo ambaye anakuwa amemkubali Yesu kuwa ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo hapo kwenye mamlaka ya tano anasema Yesu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, anatawala milele juu ya wote. Kwa hiyo tunajifunza hapo jinsi gani huyu mlokole anajipata hiyo mamlaka ya ufalme. Kwa moja kwa moja tusipoteze muda, tukapitie kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo 19:16, kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo 19:16. Lakini kwa yule anayeandika ataandika na kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 28:18.
Lakini kwa anaandika, tutaandika na kitabu kile cha Wafilipi. Wafilipi 2:9-10. Wafilipi 2:9-10. Kwa kakaangu Kalinga pale unaweza kumsomea kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo 19:16.
Soma.
Amen.
Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Amen. Naye ana jina limeandikwa katika, irudie hapo, tunataka tupate msisitizo.
Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake,
Bwana Yesu asifiwe. Katika vazi lake, lakini akaenda mbali tena akasema
vazi lake.
na paji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vile vitu ambavyo vinatokea havihitaji kuwa kwenye mavazi tu, lakini wakaweka hadi kwenye paji lake. Kwa ni kitu ambacho anaendelea kuifanyaje? Kuishi navyo. Vazi inawezekana yamkini limechafuka, umelivua. Kwa tutamani mlokole au Mkristo hapa ukaishi, ukaanza kuishi hayo maisha ya kutegemea vitu, au ni mtu ambao unaweka ulokole wako kwenye vitu ambavyo vya kushikika. Vazi ni kitu ambacho kinaweza kikaondoka muda wote, au umechukua kitu ambacho unakiamini kwamba kinaweza kikakufikisha kwenye ulokole au kikatoa majawabu ya matatizo yako kwa kutegemea kitu. Tunatamani Mkristo hapa ujifunze, uwe na uwezo wa kujisimamia kwa kutumia neno la Mungu pasipokuwa na vitu vya mbadala. Yaani utegemee Mkristo hapa unaanza kujifunza habari za hivyo vitu vingine. Tunategemea kwamba utaondoka na neno la Mungu, utajifunza neno la Mungu, utakuwa ni mtu wa maombi pasipo kutegemea vitu vya ziada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukajazia hapo kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 28, Mathayo 28:18.
28:18 nasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anawapa hiyo taarifa kwamba msiwe na mashaka, hii mamlaka nilionayo si hapa tu. Maana wengine inawezekana walikuwa wanajiuliza tunakuaje, na kuna manabii walikuwa wamepita huko nyuma wakawa na stori zao, wakasema inawezekana ikawa ni kama wale waliopita. Akaturubuni hapa tukaenda, lakini tusikutane na hicho kitu ambacho tulikuwa tunatarajia. Lakini alikuwa anajaribu kuwaondoa hofu. Mamlaka ambayo mtapatiwa ni ile mamlaka ambayo itakuwa na uwezo wa kifalme, utakuwa ni mtu wa tofauti, utakuwa ni mtu ambaye unajitofautisha na watu wengine. Hii ni aina ya mamlaka ya kitofauti na ni aina ya mamlaka ambayo tunatamani Mkristo baada ya kuokoka uanze kutokea. Ni yale ambayo tunatamani baada ya kuokoka ianze kujionesha. Tumesema sifa za mfalme lazima awe na maisha ya tofauti. Kwa mlokole baada ya kuokoka lazima maisha yako yaanze kubadilika. Inawezekana mwanzoni ulikuwa na maisha ya aina fulani ukaanza kuyabadilisha kipolepole, lakini huyo mfalme anakuwa ni mtu wa ulinzi. Sifa ya pili ya mfalme. Sasa wewe mlokole baada ya kuokoka inategemea uwe na ulinzi wa matatizo ambayo yanakuwa yanakuandama. Ulinzi hautoki tu hivi hivi, lazima usome neno la Mungu, uweze kumtafuta Roho Mtakatifu kwa maombi. Kwa sifa za mfalme kama hizo tunazoziona. Kwa maisha au mamlaka ambayo unapatiwa ya kifalme yanatakiwa yaambatane na hizi sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya kuokoka hizo sifa tunategemea zianze kujidhihirisha kwa huyu mlokole au Mkristo ambaye amempokea Bwana. Kwa hapo tumejifunza aina za mamlaka. Tuko na somo letu kwa wale ambao wamechelewa. Ni mamlaka ya Yesu kwa Mkristo au mlokole. Ni mamlaka gani mlokole anapatiwa baada ya kuokoka? Kwa hiyo tumejifunza aina ya mamlaka. Tupo na aina tano kutokana na somo letu, lakini inaweza kuwa nyingi zaidi ya hiyo. Tumemaliza kwenye aina hizo za mamlaka. Sasa tunaenda kuona vikwazo vinavyofanya mlokole sasa au Mkristo asifikiwe na hiyo mamlaka. Vitu gani vinamkwamisha sasa? Tumeziona aina za mamlaka kama tano ngapi? Sasa vitu gani baada ya kuokoka vinakukwamisha au vinakuwa ni vipingamizi wa wewe kufikia kwenye hiyo mamlaka, unashindwa kupata hiyo mamlaka. Kwa hapo tutaenda kuona kitu cha kwanza au changamoto ya kwanza ambayo inamfanya mlokole au Mkristo ashindwe kupata hizi mamlaka ambazo tumejifunza. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kuwa kipingamizi ni ukosefu wa imani. Kwa kama utaokoka au utakuwa ni mlokole ambao hauna imani, mtu ambaye mguu nje mguu ndani, yani mtu ambaye wa mashaka, tayari kinakuwa ni kipingamizi cha kwanza cha kufikia hizi mamlaka. Ni ukosefu wa imani, jambo la kwanza na ni la muhimu. Ukiwa unakosa imani, ukawa unasali tu ile kwa mazoea kwamba Umekulia wokovu, umeishi miaka mingi, unakupa experience ya wokovu wako. Mimi nimeokoka miaka 20, 30 iliyopita. Inakusaidia nini leo kama si mtu ambaye unatoa majawabu kwa watu? Kama si mtu ambaye una uwezo wa kuwashuhudia watu maisha yako. Kwa hiyo tusiishi kwa experience, usiishi kwa ule uzoefu kwamba nimeokoka kwa muda fulani na nini naona mimi naweza kufanya hicho kitu. No, sasa hivi wewe una uwezo wa kufanya hicho kitu. Inawezekana kipindi kile wakati unaokoka ulikuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kuja kwenye maombi badala ya kushtuliwa na kakaangu pale Paulo kwamba lazima tukeshe tufanye nini. Ni wewe mwenyewe unasukumwa ndani, una uwezo wa kuja. Sasa hivi umepoa, ulikuwa ni mlokole ambaye kuja kwenye maombi hadi upate message kutoka kanisani kwamba leo kuna mkesha. Kwa hiyo unatakiwa ujifanyie mwenyewe tathmini, kweli bado ipo ile kiu ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo ukosefu wa imani ni jambo la kwanza au kipingamizi cha kwanza ambacho kinamfanya huyu mlokole asiweze kupata hii mamlaka. Twende tukaipitia ukosefu wa imani jinsi gani unaweza kumzuia mlokole kupata mamlaka hizi ambazo tumezipitia hapo. Kwa hiyo imani ndiyo daraja linalotuunganisha na mamlaka ya Kristo. Kwa hiyo imani imetolewa mfano kama daraja, ni kama kiunganishi kati ya Mkristo na Mungu, Mkristo na Yesu. Kwa hiyo daraja ni eneo linawekwa mara nyingi kwenye eneo ambalo haliwezi kufikika, eneo ambalo halina muunganiko. Kwa hiyo daraja linawekwa pale kuwasaidia watu wa upande mmoja kwenda sehemu nyingine au kuwasiliana. Kwa hiyo unapokuwa sasa inatumika kama daraja, ni kama mlokole baada ya kuokoka una uwezo wa kuwasilisha hizo hoja zako sasa, kwa sababu tayari daraja unalo. Imani tunasema ni kama daraja. Kwa hiyo ukiwa na hilo daraja ina uwezo wewe kufikisha kwa Mungu hizo hoja zako au changamoto ambazo unaona unaweza ukazipeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo imani tumeitolea mfano ni kama daraja ambayo tutakuwa naunganisha na mamlaka za Kristo. Bila imani hatuwezi kupokea nguvu zake. Twende tukasoma kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 17 14 20. Mathayo 17 14 20. Lakini kwa anaandika kwa hii pointi yetu ya ukosefu wa imani, ataandika kitabu kile cha Waebrania, Waebrania 11:6. Kitabu kile cha Waebrania 11 mstari ule wa 6. Sisi tutaenda kusoma kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 17 14 mpaka 20. Itakuwa ni kieneo kikubwa, kwa hiyo tutaenda kusoma hapo ili tupate maana halisi kuhusiana na ukosefu wa imani. Mstari wa 14 anasema, na hapo walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini, mara nyingi majini. Mstari wa 16 anasema, akamleta kwa wanafunzi wako, nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Kwa 17 anasema, Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Ilikuwa ni swali ambalo anauliza wanafunzi wake. Nitachukuliana nanyi hata lini? Kwa hiyo ilikuwa ni swali la pili. Akaendelea hapo akasema, mleteni huku kwangu. Mstari wa 18 anasema, Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu siku ile. Mstari wa 19 anasema, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Wajaribu kumhoji, mbona sisi tumepambana hapa hatujaweza kumtoa? Lakini mstari wa 20 anasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kipingamizi cha kwanza ambacho mlokole au Mkristo unaweza kukutana nacho kuweza kupata hizi mamlaka. Tumeona kipingamizi cha kwanza ni habari ya ukosefu wa imani. Kwa ukiangalia hapo, hao wanafunzi wa Kristo walikuwa hawana imani thabiti au imani ambayo wanasema walikuwa wakiombea na wamepambana na huyu mgonjwa muda mrefu yule kijana. Na ilikuwa ni kama mashtaka mama yao yule mama baada ya kumleta pale akasema, bwana, wanafunzi wako nimemleta hapa, lakini wanafunzi wako wamejaribu kupambana naye lakini hakukuwa na majawabu. Kwa kuna maswali ambayo Yesu akajaribu kuwauliza sasa. Mnategemea mimi nitakuwa hapa kwa muda gani? Na kuna siku nitaondoka, nitawaachia msaidizi. Huyo msaidizi mtamtumiaje kuweza kutatua hizo changamoto? Tunajua msaidizi ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatafutwaje? Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo baada ya kuokoka sasa unatakiwa uanze kujifunza au ujiandae na tafutaje huyu Roho Mtakatifu. Na jiandaaje Najiposition vipi kuishi kwenye maisha ya ulokole huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza au tupo kwenye pointi yetu ya kwanza ya vipingamizi au vikwazo ambavyo vitamfanya mlokole au Mkristo kuweza kuzipata zile mamlaka ambazo tumeziona Mkristo amepatiwa na Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo hapo tunaenda kwenye pointi yetu ya pili au kipingamizi cha pili au kikwazo cha pili ambacho kinamfanya Mkristo asiweze kukutana na zile mamlaka. Hii ya pili tunasema dhambi isiyotubiwa. Tumeweka kwa namna hiyo, dhambi isiyotubiwa. Kuna ile dhambi ambayo haitubiwi. Hii itakupelekea wewe sasa utakuwa ni kama kipingamizi au kikwazo cha kupata zile mamlaka ambazo Kristo amezitoa ndani mwako. Anasema dhambi huzuia nguvu ya Mungu kufanya kazi ndani yetu. Kwa hizi dhambi zinapelekea kuzuia au kinakuwa ni kipingamizi cha nguvu za Mungu kufanya kazi ndani yetu. Mtu anayeishi katika dhambi atakata mawasiliano na mamlaka ya Kristo. Kwa mtu ambaye atakuwa ameishi katika dhambi au utakuwa unaishi, tunasema mtu wa nje na ndani, yani kwa Kristo huko kwa hivyo. Kwa ukija kanisani, jinsi unavyo pretend, jinsi unavyoishi, watu wanasema kweli yamkini huyu ameokoka, lakini ukitoka hapa unakuwa na maisha ya tofauti na haya ambayo tumefanyaje, tumeyazoea. Kwa hiyo hii dhambi isiyotubuka ni kipingamizi cha pili tumekiona ambacho kitamfanya huyu Mkristo sasa hataweza kupata zile mamlaka. Twende tukaone mistari hapa ambayo ipo kwenye hii dhambi ambayo isiyotubuka inawezaje kumzuia huyu Mkristo kuweza kufikia hayo mamlaka ambayo Mungu amempatia. Tukasoma kitabu kile cha Isaya. Kakangu Kalinga utaniandalia kitabu kile cha Isaya 59 mstari ule wa pili, tutasoma tu mstari mmoja. Lakini kwa anayeandika ataandika kitabu kile cha Mithali. Mithali 28:13. Lakini kwa anayeandika ataandika na kitabu kile cha Yohana wa kwanza 1:8 mpaka 9. Kwa sisi tutaenda kusoma kitabu kile cha Isaya, Isaya 59 mstari ule wa pili.
Isaya 59 mstari wa pili inasema, lakini maovu yenu yamewafaraka. Narudia, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usiwaone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza jinsi gani dhambi isiyotubuka ina uwezo kuzuia mamlaka ya Kristo kwa mlokole. Tunaona hapa anakuambia lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo sio tu kukuona, hataki hata kusikia. Kusikia inakuja wapi? Kusikia ni ile habari ya majibizano. Yaani unapokuwa umejifungia kwenye chumba chako cha maombi, unajaribu kupeleka hoja zako, unaweza kupeleka vitu ambavyo unatamani Mungu akufanyie. Kwa hiyo unapokuwa kwenye hicho chumba cha majibizano, Yesu anasema kama utakuwa na dhambi, si tu kukuona, hataki hata kufanyaje? Kusikia. Kwa hiyo inawezekana ukapeleka hoja zikawa ni kelele sasa, kwamba huyu mtu mbona ananibuguzi. Wewe unapeleka hoja, unalia, unabubujika, lakini kwamba una dhambi ya kutokutubuka itamfanya Mungu hataki kukuona, lakini si kukuona, ameenda mbali akasema hataki hata kusikia hizo kelele ambazo unampigia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajifunza vikwazo au vipingamizi vinavyomfanya Mkristo asisikie au asifikie ile lengo la kupata yale mamlaka baada ya kuokoka. Tupo kwenye aina ya pili au kipingamizi cha pili ni dhambi isiyotubuka. Jinsi gani dhambi itampelekea Mkristo kuto kupata zile mamlaka ambazo Mungu amemwahidi au anakusudia huyu mlokole awe azipate baada ya kuokoka. Kwenye hiyo aina ya pili au kipingamizi cha pili tumekipitia kwa namna hiyo kwamba dhambi ina uwezo wa kuweka ule mstari ambao utakutofautisha sasa wewe kuweza kufikia zile mamlaka. Kwa hiyo itakuwa ni kama kipingamizi kikubwa ambacho kikakufanya wewe sasa Mungu hata kuona, atamani hata kukuona, lakini si kukuona, atamani hata kukusikia. Kwa utakuja hapo utagaragara, utakuwa ni mtu wa maombi, unakesha, unafunga tatu kavu, unafunga nini, lakini hutakuwa unaona majawabu ya hayo majibu yako. Kwa sababu gani? Kuna kipingamizi ambacho tumekiweka. Ni nini? Ni dhambi isiyotubuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaenda kuona kipingamizi cha tatu ni aina gani sasa mlokole baada ya kuokoka anaweza asifikie zile mamlaka, asipate zile mamlaka. Kuna kipingamizi cha tatu. Sasa hichi kipingamizi cha tatu, kutokutii neno la Mungu.
Ni kipingamizi ambazo Wakristo wengi tumekuwa tukidondoka eneo hilo. Yaani neno la Mungu tunalizoea. Yaani kuna muda sasa unaishi unasema bwana neno ni lile lile. Mimi nimesoma Biblia tangu huko nimefundishwa na nini, nimeshalizoea. Neno la Mungu nasoma mwenyewe. Kwa hiyo ile hali ya kutokutii au umelichukulia kawaida. Kwa neno la Mungu umeanza kulizoea, unasoma kama story ya kawaida tu ya masomo ya kawaida. Kwa ukishaanza kuona hiyo hali inatokea ndani mwako, ni mtu ambaye neno la Mungu unalichukulia kawaida, ni kipingamizi ambacho kinawekwa na yule mwovu shetani kuweza kufanya wewe usifikie hayo mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Anasema kutokutii neno la Mungu, tulipitia sasa jinsi gani inaweza kuwa ni kipingamizi cha Mkristo au mlokole kuweza kupata hizo mamlaka ambazo Mungu amemkusudia. Anasema kutokutii neno la Mungu ni kizuizi kikubwa cha mamlaka ya Kristo kutenda kazi kutoka maisha ya Mkristo. Kwa hiyo hichi kipingamizi kikubwa sana. Yaani kama utakuwa unaishi hayo maisha ambayo hautatii neno la Mungu, kwamba neno la Mungu unaiona ni jambo la kawaida tu, kusoma Biblia nitasoma, au umetufundisha leo nitakuwa na muda tu wa kusoma, lakini muda unakimbia, majukumu yetu yapo kila siku. Unatenga muda gani wa kuweza kutafakari hizi habari za Mungu? Una muda gani wewe na familia yako au wewe na mtu wako wa karibu mkaweza kudiscuss kwa pamoja? Kwa bwana, mimi nimesoma mstari fulani, mbona sijauelewa? Akaweza kukuelezea, akajaribu kushare hivyo vitu. Unaua muda gani wa kuweza kutafakari hilo neno la Mungu? Una muda gani wa kutafakari yale makuu ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yetu? Ndio hiyo una vitu ambavyo vinaonekana kwenye macho ya nyama, yamkini umefanikiwa kwenye eneo la kiuchumi, kuna wengine hawajafanikiwa. Je, wewe ni mtu wa thamani zaidi kuliko yule ambaye hajafanikiwa? Kwa hiyo unatakiwa uanze kujitathmini. Leo una uwezo wa kujenga nyumba ukafanya vingine. Kuna watu wamepanga hadi wanazeeka wakiwa kwa nini Mungu amefanikisha hilo jambo litokee kwako? Kwa lazima ujue kwamba kuna ukuu wa Mungu ambao umetenda kazi. Kwa unawezekana kwa mwanadamu akaona ni jambo la kawaida. Umekuwa mfanyabiashara mkubwa, ukaona wenzangu ambao hawajafanikiwa labda wanakwama sehemu fulani au wao ni watu wa tofauti. Hamna. Ni hicho kitu ambacho Mungu ameamua kitokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo sio ni mtu wa kujikweza sasa. Baada ya kunyanyuliwa hiyo ukaona wewe sasa ni mtu ambaye umefanikiwa. Ni mtu ambaye una uwezo wa kufanya jambo lolote pasipo kuwashirikisha watu. Kwa hiyo inawezekana kuna mwingine amekwama kwenye eneo la kiuchumi, eneo la afya, eneo lolote ambalo linawezekana kawa kipingamizi. Wewe kwenye eneo hilo ukawa umefanikiwa. Kwa ukaanza sasa kuwaona wale wengine hawafai au ni watu ambao hawaendani na wewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza likawa ni kipingamizi kikubwa kwa wewe kumlokole sasa baada ya kuokoka. Utakiwi kuwa na hiyo tabia. Kwa hiyo hapo kutokutii neno la Mungu, tutaenda kusoma mstari mmoja tu, Yakobo 1:22. Jinsi gani kutokutii ili neno la Mungu linaweza kapelekea wewe mlokole sasa kutokuweza kufikia hizo mamlaka. Kitabu kile cha Yakobo, Yakobo 1:22. Msomaji wangu pale unaweza ukanikimbizia haraka haraka ya kitabu kile cha Yakobo, Yakobo 1:22. Jinsi gani mlokole au Mkristo asipotii neno la Mungu ana uwezo sasa asikutane na zile mamlaka au zile nguvu ambazo tulikuwa tunategemea huyo mlokole anaweza akazipata. Kwa unawezekana ukawa ni mlokole ambao unaanza kuishi yale maisha ya zamani ya kawaida tu. Maisha yako hayabadiliki, watu wanaona mbona huyu jamaa ameokoka, lakini vitu havitokei. Karibu.
Biblia inasema, lakini iweni watendaji wa neno,
Lakini iweni watendaji wa neno.
wala si wasikiaji tu,
Bwana Yesu asifiwe. Wala si wasikiaji tu. Bwana, endelea.
hali mkijidanganya nafsi zenu.
Hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa ni mtu ambaye unasoma neno la Mungu lakini haulipeleki kwenye matendo. Sasa ni mtu ambaye ni mzuri kwenye kusoma, unayaacha pale yalipo. Kwa kama ni mwanafunzi, na wale wanafunzi ambao tunasema kuna wale wanafunzi ambao zamani walikuwa wanalala na ndoo, anaweka hataki kusinzia. Wanasema tunakesha. Kwa hiyo anachukua beseni, anaweka na maji, anaweka miguu asisinzie. Akitaka kusinzia anasikia baridi halali. Lakini ukimuuliza asubuhi sasa kile ulichojifunza, tuelezee sasa. Kitu gani umekipata baada ya kujifunza? Haelewi kitu na ameng'atwa na mbu na amekesha kutwa nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe na malengo au uwe, mimi natamani kufanya nini? Kitu gani natamani nijifunze? Eneo gani mimi na udhaifu? Yamkini mimi na udhaifu kwenye utoaji. Najipangaje mwaka 2026 kwenye hilo eneo mimi niwe wa tofauti? Mimi nina udhaifu kwenye maombi, sihudhurii mikesha ya kanisani. Najipangaje sasa kwa huu mwaka 2026 pasipo kukumbushwa na mchungaji, pasipo kukumbushwa na mzee wa kanisa, pasipo kukumbushwa na kiongozi wa maombi? Najipangaje mimi mwenyewe binafsi kuweza kutatua hiyo changamoto? Kwa hiyo ni eneo la msingi ambalo kama Mkristo au mlokole hutalitilia mkazo, unaweza ukajikuta kwa unaishi maisha yale yale miaka nenda rudi. Wewe kama si mtu wa maombi utakuwa ni mtu ambao ni endelevu wa kutokuwa anakuja kwenye maombi.
Kama mtoaji utakuwa ni mtu ambaye unaishi kwenye huo mtindo wa maisha kwamba watatoa wengine, fulani ameahidi atatoa yeye, unakuta baraka zinaenda kwake. Kwa hiyo utajikuta ni mtu wa kusaga ringi sasa siku zote, ukitegemea kwamba wengine watafanya badala ya mimi kutokufanya. Kwa nini wewe usifanye na fulani afanye? Kwa hiyo jaribu kujitathmini. Inawezekana Mungu amekujalia kwenye eneo lako, utoe kwenye ile eneo lako ulilojaliwa. Si kila mtu atatoa kwenye kiwango hicho kilichopangiwa. Kwa kila mtu anakuwa na kiwango kutokana na Mungu alivyomjalia mwenyewe. Kwa hapo nilitamani tuone kwenye eneo la kutokutii neno la Mungu. Kwa hiyo tusiwe ni watu wa kusoma tu neno, lazima tulipeleke kwenye matendo sasa baada ya kulisoma. Tumejifunza maisha baada ya wokovu, leo tuna somo kuhusiana na mamlaka ambazo Mkristo au mlokole anaweza akazipata baada ya kuokoka. Ni mamlaka gani ambazo anazipata? Sasa tupo kwenye vipingamizi au changamoto ambazo zinamfanya huyu Mkristo au mlokole kuto kuzifikia hizo mamlaka. Tupo na aina ya tatu ya kipingamizi. Tumejifunza habari ya dhambi, inawezekana ikawa kipingamizi cha wewe na Mungu, lakini tupo kwenye aina ya tatu ya kutokutii. Huyu mlokole anawezekana ameokoka lakini hatii neno la Mungu. Si mtu ambaye anafuatilia, anasoma neno la Mungu kama story. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna hivi vipingamizi ambavyo nitamani leo nishare na nyie. Tunaendelea cha tano sasa, hofu na mashaka. Hofu na mashaka ni cha nne. Kwa mlokole kama utaokoka, utajikabidhi kwa Mungu, utakuwa ni mtu ambaye wa maombi, lakini kama utakuwa na hofu na mashaka ndani mwako, utajikuta umeandaa bomu kubwa ambayo itakufanya wewe zile mamlaka hazitatokea kwenye maisha yako. Itakuwa ni kipingamizi. Hofu na mashaka ni kipingamizi kikubwa cha mlokole kuweza kufikia au kupata zile mamlaka ambazo Mungu amezikusudia kwake. Kwa hiyo kwenye habari ya hofu na mashaka nikimbia hapo haraka haraka. Hofu inazuia ujasiri wa kiroho. Hofu ni kipingamizi kikubwa kinakufanya wewe unakuwa na ujasiri. Hofu ni kuwa na mashaka. Kwa hiyo vinaendana hivyo. Unaamini uamini. Unajikuta sasa ni wewe mtu ambaye hichi kinaweza kufanyika au kisifanyike. Unaomba lakini moyoni mwako unasema sidhani kama kitatokea. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa mashaka muda wote kwamba hili jambo litafanikiwa. Kama utakuwa na hiyo hali itaendelea, utajikuta sasa ile mamlaka ambayo Mungu alikupa kule mwanzoni. Tumejifunza mamlaka ya ufalme. Tumesema mlokole atapata mamlaka ya ufalme. Mamlaka ya ufalme itamfanya huyu mlokole ajitofautishe na watu wengine. Kama sasa utaishi kwa msingi huu wa hofu na mashaka, utajifukuta hiyo mamlaka huwezi kuipata. Utajikuta ni mtu ambaye unaishi tu maisha ya kawaida ya mazoea. Kwa hiyo kwenye habari ya hofu na mashaka, tukasome kitabu kile cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 1:7 kuhusiana na habari ya hofu na mashaka, jinsi gani inaweza kuwa kipingamizi kwa mlokole au Mkristo kuweza kuzipata zile mamlaka ambazo Mungu amezitengeneza kwa ajili yake. Kitabu kile cha Timotheo wa pili 1:7.
Biblia inasema, Timotheo wa pili 1:7, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hakutupa ile roho ya uoga. Ilikuwa ni roho ya ujasiri, ya nguvu, ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile roho ya uoga ni roho ambayo inatengenezwa na shetani. Anakuandalia hiyo hofu. Hofu na mashaka. Kwa hiyo unafanya kitu, shetani anakwambia ile jambo unalofanya haliwezekani. Tena anaweza akaenda mbali akakuzalishia na mifano. Kuna fulani alifanya hicho kitu, mbona hajafanikiwa? Wewe kwa nini ufanikiwe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni hivyo vitu ambavyo unawezekana unaenda kwenye maombi, kuja kwenye ibada ya maombi, unatamani Mungu akufanikishe kwenye jambo fulani. Shetani anaandaa hiyo mifano ambayo ni mfano hai ya watu ambao unawafahamu kwamba fulani alipitia hili jaribu hakufanikiwa, tena amefariki. Fulani alikuwa anaumwa ugonjwa fulani, yeye ameondoka hajachukua raundi. Kwa hiyo wewe unakuja kwenye maombi unakesha, una hiyo changamoto, lakini kichwani mwako ukiwa na hofu, tayari una picha ambayo umeiandaa kwamba shetani ananiambia huu ugonjwa kuna fulani na fulani hawakuweza kupita kwenye ile eneo, mimi na mimi sitapita. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye una hofu sasa. Hii itakupelekea ile mamlaka sasa ya maombi. Tumejifunza habari ya mamlaka ya maombi. Wewe sasa mlokole au Mkristo utashindwa kuipata hiyo mamlaka. Jinsi gani hizi haya maombi yanaweza kutenda kazi ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kusoma pointi yetu au aina yetu ya nne, ya tano au kipingamizi cha tano kitachomfanya mlokole au Mkristo kuweza kufikia kuzipata zile mamlaka. Kuto kujua utambulisho wa kiroho. Kwa hiyo Mkristo anaokoka lakini hajui utambulisho wa kiroho ni kitu gani. Mimi nikiwa na Roho Mtakatifu natakiwa niishi maisha gani? Baada ya kumpokea Kristo, maisha yangu yanatakiwa yaweje? Anaokoka tu kama desturi. Bwana fulani wanataka wangapi wanataka kuokoka, tayari kanyosha mkono kaenda. Kubatizwa hajui naenda kubatizwa kwa sababu gani? Kwa nini nibatizwe? Kwa vile vitu ambavyo anatakiwa Viandaliwe mafunzo sasa, na ajiulize kwa nini nafanya hichi kitu. Kwa hiyo tunajifunza habari ya kutokujua utambulisho wa kiroho. Walokole wengi hatujui mamlaka tuliyopewa ndani ya Kristo, hivyo tunaishi maisha ya kushindwa. Hatujui mamlaka ambayo Yesu ametupa ndani mwetu. Kitu gani kilichokipokea ambacho kinanitofautisha mimi na mtu fulani? Kwa hiyo unamfanya sasa mlokole anakuwa ni mtu wa kushindwa. Tena baadaye kwenye jamii anawezekana akawa si mfano mzuri. Walokole mbona sasa hivi, tena zamani walikuwa wanasema walokole ni watu maskini, ni watu ambao wakuombaomba, watu ambao hawanaonekana hawana uwezo kwenye eneo la kiuchumi. Kwa wewe unabadilishaje hiyo taswira? Kwamba watu sasa waamini kwamba mlokole ana uwezo wa kumpokea Mungu na muda huo akawa na fedha. Mlokole ana uwezo wa kufanya jambo fulani na akasoma akawa ni mtu ambaye mafanikio, tofauti na watu walivyokuwa au jamii ilivyokuwa ikizani. Kwa hiyo ni eneo ambalo unatakiwa ulifanyie kazi. Baada ya kuokoka sasa ujue kwamba hii mamlaka niliyopewa ina nguvu gani. Kwa hiyo twende tukasome haraka hapo kitabu cha, nitakuwa namalizia hapo kitabu kile cha Hosea, Hosea 4:6. Kitabu kile cha Hosea, Hosea 4:6. Tunaenda kusoma, tumejifunza habari ya mamlaka ya Kristo kwa mlokole au Mkristo ambaye ameokoka. Tumejifunza aina, tukajipitia aina za mamlaka ambazo Mkristo anaweza akazipata baada ya kuokoka. Lakini sasa hivi tupo kwenye changamoto ambazo zinampelekea sasa huyu Mkristo kuto kufikia hiyo mamlaka. Kitabu kile cha Hosea, Hosea 4:6.
Inasema Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani wangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Amen. Anasema watu wangu wameangamia, sio wameangamia tu hivi, kwa sababu gani? Wamekosa maarifa. Na sasa akaenda mbali akasema sitakukataa wewe tu, kwa hadi kizazi kinachokuja. Kwa unajikuta kuna dhambi ulikuwa ukifanya wewe kama mzazi, kuna zile dhambi ambazo zilikuwa zimetendwa huko nyuma, zinaenda zinakula vizazi vinavyofuata. Sasa baada ya wewe kuokoka, unakataje huo mzizi? Unajipangaje wewe kuondoa hizo dhambi? Lakini ni dhambi ya kuna magogo walikuwa wanafanya matambiko, wanakuja wanafanya vitu vyao. Wewe baada ya kuokoka unabadilishaje hiyo taswira sasa kwa watoto wako? Unaanzia kwako kwenda kwenye hicho kizazi ambacho kitafuata, kama ni familia, ni watoto na nini, unajiandaaje kupata huo mzizi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya kuokoka lazima uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kutofautisha, unaenda kupindua hiyo picha. Kwa baada ya kuokoka, maisha ya watu wa kina ukoo wetu tulikuwa tukiishi maisha ya matambiko. Baada ya kuokoka, habari ya matambiko tumeiweka pembeni. Kwa nini tumeiweka pembeni? Unawaeleza pointi zako, sababu kwa nini hamfanyi hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo niwashukuru kwa hili somo ambalo tulikuwa tunajifunza. Wiki ijayo tutakuwa na mwendelezo kuhusiana na habari ya mamlaka ya Mungu kwa mlokole, jinsi gani baada ya wewe kuokoka unatakiwa uzifikie hizo mamlaka. Mungu awabariki, muwe na asubuhi njema.